Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Nandy pamoja na penzi wake Billnass. Naona sasa hivi unaposikia penzi imekolea nazi, basi ndo kwa Nandy pamoja na Billnass. Juzi tuweza kumuona Billnass akiwa anamnyoa Asola, alikuwa ni Billnass ananyolewa na Nandy. Mapenzi ni moto, mapenzi yametaradadi. Umeona? Mapenzi ni mazito, mapenzi ni mlua. Kitu kizuri sana, na mimi nikawashauri pia madada zangu ambao ni wafuatiliaji wa 2gether Online, nikamwambia jamani, sometimes inabidi na nyie mjifunze mapenzi kutoka kwa mastaa. Imagine Nandy ni star mkubwa, ana jina kubwa sana, lakini bado kwa mume wake anajishusha. Fikiria anajishusha na kujionyesha bado ni yani kwa mwanaume wake ni si kitu, licha kuwa anamzidi pesa, anavyodai watu wengine kwamba Nandy ana pesa nyingi kuliko Billnass, lakini bado anampenda, anamjali, anamthamini. Sasa kuna dada zetu ambao wenyewe hawana kitu chochote, yani wenyewe hawana kitu chochote, lakini kiburi, malingo, dharau, kejeli, kila kitu na kumdhalilisha mwanaume wako na kuita mwanaume suruali, ndio wapo wengi sana tulionao mtaani hapa na ndio wapenzi wetu. Kwa sisi tutakuwa tunaendelea tu kubadilisha wanawake mpaka tutakayempata mwanamke mrembo kama Nandy, mwenye kuthamini, mwenye kujua utu, kuna kumpenda mume wake kama Nandela. Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video ikimuonyesha akiwa anapokea zawadi kutoka kwa mpenzi wake Billnass. Muona hapo kuna pete, kuna heleni kaitewa, cheni, vitu kama vile. Mapenzi ni moto sana, anafurahia mwenyewe jamani, mapenzi la. Unajua unaweza kufurahia mapenzi mpaka ukasema kama na nilikuwa nimechelewa sana. Hebu tuangalie kwanza video ambayo kiposti mwanadada Nandy, hapo tuone walisema nini wadau kwenye comments. Hapo tuangalie video. Hapa akaja akasema kwamba have a nice weekend jamani, kuweni na wiki njema wapendwa na mashabiki zangu popote mlipo. Wolper akaja akasema kwamba jamani nimependa. Nandy akamjibu kwamba my sister nakupenda pia. Shomajizo kutokea South Africa akasema kwamba you are so cute, miss you. Nandy akamsema kwamba miss you more Maya. Huyo akasema kwamba I say my lovely couple, ninaipenda sana. Idrisi ni mtu ambaye huwa anampenda sana kumtania huyu mdada pamoja na mpenzi wake. Akaja akacheka sana akasema kwamba hizo umeshazichunguza, kakwapua sehemu kakuletea wewe. Akasema kwamba usiseme napenda kapo ya Nandy, usiseme napenda kapo ya Nandy na Billnass. Jiulize, je, wewe unaweza kuwa kama Nandy au kuwa Billnass? Swali la kujiuliza hilo kwamba jamani napenda ikapo yao, je, wewe unaweza kuwa kama Nandy? Unaweza kuwa kama Billnass? Wewe mwanaume unaweza kuwa kama Billnass kwa mjali mke wako, mpenzi wako, na wewe unaweza kuwa mwanamke, unaweza kuwa kama Nandy. Hilo ni swali la kujiuliza. Ukiwa na majibu basi ombea, endelea kuipenda kapo ya Nandy pamoja na Billnass. Unasema kama nawapenda sana jamani, mimi kuwatazama hawa watu. Uwi mahaba ni uwe wapale, tuna nyota ya kupendwa jamani. Wapare tuna nyota ya kupendwa jamani. Wanasema kwamba Idrisi mwehu sana wewe kaka. Wanasema kwamba una wanasema kwamba nawapenda sana watu bure. Wanasema kwamba jamani hizi pesa zinakuaga, hizi pesa zina kwangu jana. Zina kwangu jana, nenda dukani kwa Nenga kununua simu, ni za kwangu. Okay, nimeelewa kwamba jana alienda kwa Nenga kununua simu, kwa hizo pesa za kumnunulia cheni na bizadi vyote hivyo zimetoka kwa huyo mshikaji. Lakini wewe umeenda kununua, kwa maana yake sio mbaya. Wanasema kwamba mnatuchanganya sana, sema nini? Anakubali sana kinoma. Allah azidi kuwapa maisha marefu yenye baraka, mkafurahie maisha. Wanasema kwamba aisee, hongera sana kaka, umejaribu kuminya limao. Siku disi sultani kama vipi kamalize kwa Spenga. Wanasema kwamba tunatoa okay. Wanasema kwamba yani Billnass umepewa hadi cheni umvishe mara pap, unaachwa kila siku, unaachwa tu. Wanasema kwamba jamani mnaendana hadi sio poa.
Umejaribu jamani, anaona hapa watu wanamwongelea Idris, lakini Idris kashafuta comment yake. Unasema kwamba jamani, nawapenda sana nyote, mko vizuri. Nawapenda sana nyote na mko vizuri sana. Unasema kwamba jamani, tumeshusha mizigo mipya, karibuni. Unasema kwamba nimeipenda hiyo kauli ya Idris, mwache mume wangu ewa, ewa. Nimesikia raha kwa niaba ya mume wa Billnass. Unasema kwamba kwani wamerudiana tena hawa? Unasema kwamba hivi Billnass alikupataje mtoto mzuri kama wewe wakati mshikaji inasemekana hana mchongo, hana pesa, lakini alikupata wewe? Mapenzi tu. Mapenzi kuna ile ups and down. Mna leo mko sawa, kesho mnakosana, leo mmepatana, kesho kutwa mmekosana. Kwa hiyo mapenzi yako hivyo, inatokea moja moja. Kwa hiyo walipatana kipindi kile wanatongozana, mpaka leo wapo wote. Mnasema nini kwani? Unasema kwamba alafu leo ndio Dominika ya furaha. Unasema nawapenda sana nyie nyote. Tupe, unasema utupe tena useme mashabiki walinyofa. Unasema kwamba muwe mnaachana live nyie jamani. Unasema kwamba mkapime ngoma kwanza. Unasema kesho utuonyeshe ukimtunza pesa mama yako pia, usikute bi mkubwa akashinda njaa alafu unaleta show za kijinga Billnass na Nandy. Unasema kwamba hongera kaka, ndo msichana tena, ndo msichana tena sasa trend zinatosha. Wanasema sisi sasa mama huyu baby wangu anatoa wapi hela ya gold? Wanasema kwamba naona ulienda kujinunulia halafu nampa Billnass aje aseme kwamba akakununulia wewe. Hii ni aibu kwa kweli ya mwaka. Wanasema kwamba ewa, haya ndo mambo sasa tunayoyataka. Nimefurahi sana kuwaona mkia wote. Namhurumia tu Billnass kapigwa na kitu kizito kichwani. Wanasema kwamba hatumwachi salama. Love you this couple. Mtaachana tu lakini katumbo kale kamejitahidi kukaficha lakini wapi? Nandy una mimba, utake usitake. Jamani tosha, washambebesha na mimba. Msemo wa Msombeto kwamba nilipotoka mtandaoni kwa muda watu wakanibebesha na mimba, wakasema mimi ni mjamzito, wakasema mara mimi nimeenda nikarudi. Hapana aisee. Wanasema penzi liko site, kwamba raha bwana, ukipendwa, ukipewa zawadi na akupendaye aisee, unakuwa na amani moyoni. Wanasema kwamba hivi hizi pesa ni za kwangu. Wanasema kwamba when I was a new buy, I really lost my all investment because I was a new and I didn't meet a light account a manager to invest. Okay, watu wa investing. Wanasema mzee Mfinanga anapokea wekundu tu. Wanasema kwamba safi sana ise Mainusla. Wanasema kwamba jamani, mambo ni moto sana. Ambulance iPhone 13 Pro Max amenunua ajitoe fahamu ila lahi masa. Wanasema kwamba umenunua akuvishe, Nandy umejinunulia mwenyewe halafu Billnass akuvishe maskini. Wanasema kwamba jamani, Billnass, mambo ni moto sana. I'm so happy with you. Nina furaha sana na upendo wenu. Wanasema kwa hiyo mambo ambayo aise, lakini mmenoga, mmependezana sana. Wanasema kwamba ukiwa na mwanamke mwenye pesa lazima tu kujipendekeza. Amekuzidi pesa, ndo maana unajipendekeza kwake. Hauna ujanja Billnass, endelea tu kwa mvumilivu, yote yatakwisha. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, dondosha comment yako, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuja kisha kupata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.